Na mambo yameenda vizuri. Mkuu wa mkoa, kwanza hongera kwa kuweza kupiga kura.
Asante, na nahamasisha na nyinyi, mbali na kazi maalum mliokuwa nayo, muhakikishe mnapiga kura kwenye vituo vyenu.
Zoezi kwa ujumla liliendaje tangu ufike na hatimaye umeshaweza kumaliza?
Zoezi naliona linaenda vizuri, lakini niwahamasishe tu wananchi walioko majumbani waje, kwa sababu naona kasi ya ujaji ni mdogo, wasije wakajijaza sana mchana na jioni, alafu foleni zikawa kubwa. Vituo viko wazi, wahudumu wako vizuri, unafika dakika moja unaondoka. Kwa hiyo mimi kubwa nawahamasisha waje mapema saa hizi asubuhi.
Kituo chako cha kupigia kura tulijua iko Sabasaba, lakini kimebadilishwa, kimekuja hapa. Hii pia unaizungumziaje? Kwa sababu kwa wale ambao sasa hawajaelewa kwamba vituo vimebadilishwa,
Kimsingi hatujabadilisha vituo, tulifanya zoezi la mabadiliko madogo kwa vituo viwili kulingana na umbali wa wananchi walipo. Kwa hiyo tulikaa baada ya kupokea maoni ya wananchi, kuna baadhi ya maeneo tumefanya marekebisho, lakini kubwa tumewatangazia, lakini tunasema leo pia wakumbushwe ili wakumbuke wapi wanaenda kupiga kura. Lakini ukiangalia pa manispaa, katika vituo vyote ambavyo vipo ni viwili ndio tulifanya marekebisho, kuwafuata wananchi pale walipo, na haya ni maoni ambayo tulipokea kwa wananchi wenyewe na tulifanya mabadiliko ya kisheria.
kwa wale ambao wako nyumbani sasa hivi hawajafika, unawaambiaje?
Mimi nasema wawai, zoezi ni zuri, zoezi ni la muda mfupi. Ukiingia tu hapa unakuta wahudumu wako tayari wanakuhudumia, unapiga kura yako, unaenda kuendelea na shughuli nyingine. Na kwa sababu leo tulipewa muda wa mapumziko hasa wafanyakazi, kwa hiyo hatuna sababu yoyote ya kuchelewa, waje mapema saa hizi ili waendelee na majukumu yao mengine.
Pengine mkuu, ni kurejeshe nyuma kidogo kwenye zoezi ambalo limetamatika jana. Hali ya tathmini ya zoezi la kampeni limeendaje kwa mkoa wa Singida?
Jana kwa kweli nimshukuru Mwenyezi Mungu, nilibahatika kupita kwenye mkutano wa Chama cha Mapinduzi wakati wanahitimisha, lakini nikapita kwenye mkutano ambao ulikuwa unahitimisha wa Chadema katika wilaya ya Ikungi. Kwa kweli mikutano yote ilikuwa na utulivu mkubwa, na mpaka tunamaliza jioni kila aliyeripoti katika maeneo yetu ya wilaya zote, kwa maana waheshimiwa wakuu wa wilaya wameripoti wamemaliza salama. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, kazi kubwa tuliyoifanya Wanasingida kwa utulivu toka tulipoanza zoezi mpaka sasa, basi siku ya leo tumalizie kwa amani na utulivu na tuwapate viongozi wetu ambao wataenda kutuongoza kwa miaka mitano.
Pengine kwa ambaye hajui, mkoa wa Singida kuna vyama vingapi ambavyo vimejitokeza kushiriki uchaguzi huu?
Sisi tuna vyama jumla 16 ambavyo vimejitokeza katika maeneo mbalimbali. Sio kwamba vyote vimejitokeza maeneo yote. Utakuta upande mmoja umejitokeza zaidi ya hao watano, upande mmoja ya sita, upande, lakini kwa ujumla tunavyo 16.
Na vituo vya kupigia kura kwa mkoa wa Singida vinakadiriwa kwa vingapi?
2258. Kuna vituo 2258 kwa mkoa mzima wa Singida.
Labda kwa wale ambao wao walijiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, lakini hawakujiandikisha kwenye daftari la wakazi. Bahati mbaya leo anaenda na kitambulisho na hawezi kupiga kura. Wewe una lipi ya kusema kwao?
Kwa leo atakuwa kwa zoezi la leo amepoteza, lakini kubwa ni kwa waangalifu, kwa sababu tulitangaza sana na nyinyi mlitusaidia sana kupitia vyombo vya habari kuelewesha haya matukio yote mawili, daftari la kudumu na daftari la ukazi. Kwa hiyo leo kama hauko kwenye orodha ya wapiga kura hautapiga kura.
Hali ya ulinzi na usalama?
Sisi tumeendelea kuimarisha na tunaendelea vizuri, na niwaombe wananchi, walinzi wa kwanza ni sisi wenyewe, kwamba nenda katimize jukumu ambalo umetakiwa kulifanya. Ukimaliza rudi zako nyumbani, subiri matokeo, amani itakuwepo kabisa. Usiwe na rabsha zozote, ili mkoa wetu uendelee kuwa tulivu.
David Azalia alikuwa na swali moja la mwisho ili tuweze kumwacha mheshimiwa aende.
Bado tunaendelea vizuri, tunayo matatizo madogo madogo ya hapa na pale, lakini tutaendelea kuyadhibiti, ila hali kwa kweli ni tulivu, na niombe sana utulivu huu uendelee, wananchi wawe watulivu, ili zoezi ni la kwetu, viongozi ni wa kwetu, watatuongoza sisi wenyewe. Kwa hiyo kwa utulivu wetu ndio tunaweza kupata viongozi ambao tunawataka.
Naam, na upi ni wito wako kwa viongozi ambao watafanikiwa leo kupata madaraka na watakwenda kuapishwa baada ya uchaguzi huu?
Uongozi ni dhamana. Mimi mwenyewe hapa niliyesimama ni kiongozi. Kwa hiyo ili uwe kiongozi na uwe kiongozi bora, ni lazima kutekeleza yale ambayo wananchi wako wanatarajia uyatekeleze, kwa sababu wao ndio mabosi wako waliokuchagua waongoze, na hasa kusimamia usalama wao, kusimamia maendeleo yao, kutatua kero zao. Kwa hiyo mimi ni matarajio yangu waliojitokeza wamejiamini, baada ya kushinda na kuapishwa watatekeleza wajibu wao, na wengine walishakuwa madarakani wanarudia. Kwa hiyo wanaelewa maana ya dhamana ya uongozi katika jamii ni nini.
Mheshimiwa, mimi nikushukuru ama tukushukuru kwa muda wako, lakini pia hongera sana kwa mara nyingine.
Nawashukuru sana sana, na nyinyi nawatakia heri, muende mkapige kura.
Asante.
Asante.
David.